Subhanallah. Angalia kinyume chake sasa. Unakuta kuna wazazi katika jamii yetu na mitaa tunayoishi wamepewa neema ya watoto, wallahi thumma wallahi, watoto wao muda wa kwenda madrasa tunawaona wakiwa wanacheza mipira, wanacheza, hawana habari na watoto wao katika kuwasomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati mwingine wazazi hao wanaswali, tunakutana nao misikitini. Subhanallah, hakika tunajibebesha jukumu zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili litatugharimu katika maisha yetu ya dunia na akhira. Watukufu wa Islam, tunataka kuwa watukufu, tunataka kuwa khairun nas, kisha tunakipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkuta mtu amejaliwa watoto, hana katika mtoto wake hata mmoja ambaye kahifadhi hata juzuu moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na watoto wamekuwa ni wakubwa, lakini hana hata mtoto mmoja aliyehifadhi juzuu moja ya amma. Huu ni mtihani tutakwenda kuujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, ya laiti wazazi wetu nao wangezembea, basi mimi na wewe inawezekana tusingekuwa katika hapa tulipo wakati huu, tungekuwa katika mabanda ya kuangalia mipira, tungekuwa katika maeneo mbalimbali ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tusingekuwa masjidi wakati huu. Mimi na wewe baada ya kufahamu neema hii tunazembea na kukiathiri kizazi tulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwacha mtoto anakuwa hakijui kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na unajiona kwamba umefanikiwa. Hasha wakal, huwezi kufanikiwa. Kwa watoto hawa utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.